Karibu ubarikiwe kwenye channel hii ya Evangelist John Judas. Usisahau kusubscribe. Amen.
Na waganga wake na wao wakatengeneza chura, wakawa wengi kiasi ambacho ilipofika saa ya kuwaondoa waganga wake walishindwa kuondoa chura. Akaenda kwa Musa akasema, Lord, nisaidie kuondoa chura wote wa kwako na wa waganga wa kwangu, maana hawa waganga wa kwangu wameleta chura, hawana uwezo wa kuondoa.
This is a demonstration of Wirecast.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hata kama amekufanyia miujiza mikali akakuwekea chura, hana namna ya kumuondoa chura aliyemleta kwenye maisha yako. Lazima urudi kwa Yesu. Lazima urudi kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah. Oh, glory to God, glory to God. Unasema Mwakasege unatuambia kitu gani? Achilia damu ya Yesu juu ya kisima ambacho shetani amekifukia, ni urithi wako. Hallelujah, hallelujah. Unasema una maana gani? Cheki kama kazi yako imepotea, itaje ile kazi, nyunyiza damu ya Yesu juu ya hiyo ofisi.
Is a demonstration of Wirecast.
Taja hiyo biashara yako, nyunyiza damu ya Yesu. Taja, chukua leseni yako ya biashara, bandika mkono juu, ninanyunyiza damu ya Yesu. Na Yesu akiiona damu, hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Kama mume wako anakusumbua, nyunyiza damu juu yake. Bwana akiiona damu
This is a demonstration of Wirecast.
hallelujah, hallelujah. Hata waliokuibia mume wako watamrudisha. Itakuwa ni moto mkali sana kwao, itabidi warudishe tu. Farao alimwambia Musa, kwa staili hii chukua, chukua, kwa staili hii chukua. Hallelujah, hallelujah. Oh, imefika saa ya kuachilia damu ya Yesu.
Of Wirecast.
Inategemea umekwama wapi. Huduma yako inakusumbua, achilia damu ya Yesu. Ukiachilia damu ya Yesu kwenye huduma, uwe na uhakika Mungu akiiona damu, hata sita kufanya kile ambacho ule damu imebeba. Rapakoshandarabasira. Hallelujah, hallelujah. Uwe na uhakika urithi wako uliopotea, haijalishi unazuiwa na Farao wangapi,
This is a demonstration of Wirecast.
haijalishi kaskazini inazuia, haijalishi kusini inasema hatutoi. Oh, ukisha achilia damu, mbingu zote zinateremka na kuanza kupigana upande wako. Wakiulizwa ni kwa nini, wanasema tumeona damu. Kwani damu inahusiana nini? Kuna ujumbe tumesoma, lazima tuhakikishe imetoka. Siondoke hapa mpaka nimepata cha kwangu. Una uamuzi, unipe kirahisi au nikunyang'anye. Ndivyo Farao alichoambiwa. Haleluya, haleluya.
Of Wirecast.
Na Mungu akikichukua, usije kufikira atakiacha njiani, atakishikilia na kukifuatilia, kukipitisha kwenye bahari ya Shamu na kukipitisha kwenye mto wa Yordan, kuhakikisha mpaka umefika Kanaani. Haleluya, haleluya. Hawezi akakuokoa alafu akuache. Akikuokoa anakaa pamoja na wewe, anakuongoza katika njia unayopita, anakupigania. Kwa nini? Kwa sababu damu unayoiachilia kila siku inasema kabisa, Mungu sistahili. Kwa jinsi ya kibinadamu ungeweza ukawaendea watu walio wazuri, walio bora kuliko mimi, ambao labda ni wepesi kukutii, lakini unanifahamu mimi ya kwamba nina hali mbaya, unisamehe.
Demonstration of Wirecast.
Ndio damu inavyozungumza, unisamehe, ninahitaji msaada wako, sina namna ya kupigana na hawa watu, sina namna ya kushindana nao. Oh, pigana vita vyangu, pigana vita vyangu, pigana vita vyangu. Na Mungu anaingia kati na anapigana upande wa kwako. Rapa sandarabasaka robo sandarabakusi. Jesus. Hey.
This is a demonstration of Wirecast.
Jifunze kuachilia damu ya Yesu kwenye ukoo wako. Ya, unaachilia damu ya Yesu kwenye ukoo wako. Usiachilie tu kienyeji kienyeji. Ndio maana nimechukua muda kupita kwenye maandiko ili imani yako ijengeke. Usijaribu kutumia damu ya Yesu kwa kuiga. Tumia damu ya Yesu kwa imani. Kwa sababu tunaweza tukakuhubiria ukaiga. Haviendi namna hiyo. Jenga imani yako, jenga msuli wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Is a demonstration of Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Jesus.